The job is good.
Na Mjaluo te.
Mjaluo ni mtu amesoma.
Na ni our brother in this Kenya.
Kwa hivyo ukipatia Mjaluo kazi
Bora mpatie kazi na badge na cheo na business card.
na cheo na business card, hata kama ni kazi ya kuosha choo, ukipatia Mjaluo Chief Executive Toilet Cleaner.
Bora muite Chief Executive Toilet Cleaner.
True story, ladies and gentlemen, that is a reality.
That is a reality.
Na ndugu yetu Mbaluya naye,
Mubaruya ukimpatia kazi hata is our brother in this Kenya.
ya na Mbaluya ni mtu ako very democratic.
Mubaruya angalia chama zote yuko.
Ukienda Jubilee, ukienda NASA, Ford Kenya, ya Mbaluya kwa nyumba zote haweki mayai yake mahali pamoja.
Yuko. Yuko Mbaruya. Yuko Mbaruya ndio democratic. Ukipatia Mbaruya kazi na servant quarters, pahali pa kuishi kazini, hata nyumbani, hata off, maana mshahara yake
Mupatie kazi quarters, mahali pa kuishi kazini. Aendi, ataki. Mshahara yake kwa vile alipi nyumba, redio ya kwanza na redio ya pili.
Mbaruya ananunua redio mbili, anatumia wife Kakamega, anabaki nayo kwa servant quarters, ni kutuma salamu instead of going home.
Sasa kazi ya Mbaluya in the state of going home, anakusalimia kwa redio.
Hata wewe mwajiri anakusalimia kwa redio. Na kama ni urongo, fungulia KBC.
Ya fungulia radio station yoyote.
Ukifungulia radio utasikia wale wanajua kutuma salamu.
Ya anaambiwa asalimie watu wawili.
Anaweza salimia watu 50. For example, take an example.
Huyu ni Mbaluya na mimi ni mtangazaji wa redio. Karibu sana ndugu katika stori zetu.
Semako kandi.
Ambia wasikilizaji majina yako na utuambie umetoka wapi.
Kwa majina kamili naitwa Richard Wepukhulu kutoka sehemu za Kakamega Ingo.
Ulianza kushiriki lini katika hifadhi ya kutuma salamu?
Mondo kwa mondo salamu bwana, vitu vichinjanga bwana. Nilianza kutuma salamu. Ndio bwana.
Basi watu wanakusikia kwa redio na leo nakupa fursa usalimie.
Kwa redio, kwa redio.
Unasikika kwa redio?
Bwana.
Unasikiaje?
Salama sana bwana.
Basi salimia mashabiki wawili na uwapatie ujumbe.
Kwanza kabisa ni kwa soto munyoro sio kengo manyi kasinjo ndi ndakwa lita. Nimeona alikuwa cheza sema na ujumbe.
We.
Ujumbe ni kwa wanyama akiwa Butere, wanyama akiwa Bungoma, wanyama akiwa Kakamega na wanyama wote wale wako Kenya.
Ujumbe.
Ujumbe ni kwa bibi yangu.
Unamwambiaje?
KBC ndio nusu ya kuonana handi. Wakikuyu, congratulations.
Anyway, Wakikuyu hawapendagi kutuma salamu.
Wakikuyu ukisikia Wakikuyu ni ngumu sana wale tiwa unasikia sabiki wa Kikuyu.
Yaani mmoja tu na sio mwingine.
Ni moja tu. Redio zote.
Sio mwingine.
Wajoi wa Kigogoine kutoka Tetu.
Wa Kigogoine kutoka Tetu.
Wewe ndio ule shabiki mkubwa sana. True story.
Na unaona mwanetu vile akina mama wananichekelea.
Wanaume msifikiri ati akina mama wanacheka vile tunaongea.
Hawacheki vile tunaongea.
Wanashindwa hii ni nini? Wanacheka hii problem.
Lakini ukipata this problem, lakini ukipata hii problem,
Maternity ni free. Tulikuwa huko huyu akipimwa, wamama wakikuna Wakamba wanapiga nduru.
kwanza Waembu ndio danger.
Wakizaa.
Hebu gonga.
Gonga. Weka simu
Isikusiwe, Wajaluo ndio wakali. Maternity wanatukana mabwana zao.
maternity. Wakizaa.
Wanawika.
Mimi.